Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Ndugu zangu wale ambao wote wanaopendelea kutufuatilia au kuyafuatilia masomo ya lugha ya Kiarabu yanayoendeshwa na mimi kupitia kitabu hiki ambacho kinaitwa Durusu Lugha al-Arabiyya, kwa lugha nyingine kimeandikwa kwa Arabic Course for English Speaking Students. Kwa hiyo wote ambao walikuwa wanafuatilia darasa zetu hizi, basi bila shaka wala raibu, tumo ndani ya kitabu cha pili, tumo ndani ya kitabu cha pili, tumo ndani ya kitabu cha pili, somo la pili, somo la pili, baada ya kukamilisha malengo, kukamilisha tarjama na kukamilisha mazoezi ambayo yalikuwa ni marefu kidogo, lakini pia sehemu yetu ya mwisho itakuwa ni kuelezea mukhtasari wa yale yaliyopita kwenye darasa yetu hii ya pili. Mukhtasari wa yale yaliyopita kwenye darasa yetu hii ya pili. Kuna mukhtasari ambao naweza nikautoa kwa kidogo. Cha msingi ni kwamba kutokana na malengo yetu tuliyochukua, tumechukua lengo moja tu ambalo ni zuri sana muhimu, na ni katika malengo ambayo yanayofungamana katika masomo ya nahau, masomo ya grama, masomo ya lugha ya Kiarabu, grama ya Kiarabu ambayo huangalia kanuni za Kiarabu mwisho wa kila neno. Miongoni mwa nyenzo hizo, miongoni mwa vifaa hivyo, miongoni mwa visababishi ambavyo vinasababisha maneno mwisho kugeuka ni kitu kimoja kinachoitwa laisa, kwa herufi tatu tu, lam, ya na sin. Laisa, na hiyo wanaita ni fi'lu madhi naqis, na ni fi'lu madhi jamid. Hii ni fi'li madhi, ni kitendo kilichopita ambacho kimepungua, hakina mtendaji. Katika grama hiyo kinakuwa hakina mtendaji, tutakuja kuyajua hapo mbele insha Allah. Lakini pia kitendo hiki kimeganda, hakizai mudhari, hakizai present continuous tense wala hakizai future. Hichi kitendo cha laisa hakizai present continuous tense wala hakizai future, hakizai kitendo cha muda wa sasa na kuendelea wala hakizai kitendo cha muda wa baadaye. Kitendo hiki kimekuwa kimepita na kadhalika, kinafidisha kukanusha ile taarifa au habari au ule wasifu wa kile kitu au wasifu wa yule mtu au habari wa yule mtu. Kwa hiyo hiki ni kitendo ambacho cha kipekee ambacho hakizai mudhari wala hakizai amri, kwa maana hakizai muda wa sasa wala hakizai muda wa baadaye au muda wa ujao, muda wa amri. Sasa tukasema hii laisa inafanya kazi kama ulivyoiona kana, inafanya kazi kama kana, au kwa ufupi kwamba hii laisa ni kinyume cha inna. Inna inafanya kazi, inaingia kwenye mubtada na khabar. Inna ikiingia kwenye mubtada, ile mubtada inageuka inakuwa ismu inna, ni jina la inna, inakuwa ismu inna na inakuwa ni mansubun, inanasibishwa kwa sababu ya ile inna. Inna ndio itakuwa amilatun, ndio kitenda kazi, amilatun ndio kitenda kazi, au nasikhatun, yenye kufuta hukumu ya mubtada. Kwa hiyo hilo lililokuja baada ya inna, hilo jina lililokuja baada ya inna litazingatiwa kuwa ni ismu inna mansubun biha. Ismu inna imenasibishwa kwa hiyo inna, na kile kinachokuja baada ya hiyo ismu inna kitaitwa khabaru inna. Ile ambayo ilikuwa ni khabari ya mubtada sasa itakuwa ni khabaru inna, marfu'un biha, ay marfu'un bi inna. Kinyume cha hiyo inna basi ichukue laisa. Jina linalokuja baada ya laisa ni kama vile kana linakuwa marfu'. Jina linalokuja baada ya laisa ni kama vile kana linakuwa marfu'. Nilitoa mifano, kwa mfano kama kusema laisa Muhammadun, laisa talibu bikaslana, kwa mfano au laisa talibu bimujtahidin, hakuwa mwanafunzi mwenye kujitahidi. Laisa talibu, utairufaisha ile lile jina lililokuja baada ya laisa, utairufaisha ile jina lililokuja baada ya laisa, laisa talibu bimujtahidin, hakuwa mwanafunzi mwenye kujitahidi. Kwa hiyo laisa ni katika nawasikh, ni katika vyenye kufuta hukumu ya mubtada na khabar, lakini laisa ni katika awamil, ni katika vitendakazi vya allafdhia vya kimatamshi vinavyoingia kwenye mubtada na khabar, na vikiingia vinafuta hukumu yake. Mubtada na khabar inafuta hukumu yake, inakuwa baada ya kuwa mubtada sasa itakuwa ni ismu laisa au ismu inna. Baada ya kuwa ni khabari ya mubtada itakuwa ni khabaru laisa au khabaru inna. Na tukasema mara nyingi kwa hapa alipoleta kwenye kitabu hiki, inapokuja laisa ikaja jina lake kwenye ile habari yake anaambatanisha jaru na majruru, jar na majruru, kwa maana ya harfi ya bana ileta pale kama hiyo bi mujtahidin, laisa talibu bi mujtahidin, laisa aliyun bi hadirin, laisa dhaifu bi kharijin, hakuwa mgeni mwenye kutoka. Nadhani hapo mmenielewa. Sasa labda kwa mgawanyiko mwingine ambao watu wanaweza kuwasumbua, laisa ni kitendo ambacho kina harfi ya illa pale katikati. Haya si mambo ya kuyasema kwa sasa, yatakuja huko baadaye. Mambo mengi yatakuja baadaye.
Hakuna haja ya kuyahoji sana, tutakuja kuyaona herufi namna inavyoondoka na nini. Haya mambo yatakuja huko mbeleni insha Allah, kwa sababu vitabu vyetu viko katika mtindo wa sarf, vipo katika mtindo wa nahau, ni mtindo wa unyambuzi na uchambuzi wa maneno, mtindo wa kuangalia mwisho wa maneno irabu yake inakuwaje, mtindo. Tutakuja kuona asalibu mbalimbali kwenye vitabu vyetu hivi insha Allahu alkarim almannani. Kwa hiyo laisa unavyoichambua na kuifanyia tasrifati, ile migeuko migeuko yake, kama unavyoichambua dhahabta. Kwa mfano ni kwa upande wa dhamiri zile 12, ana tasema dhahabtu, ana dhahabtu, nahnu dhahabna, anta dhahabta, anti dhahabti, antuma dhahabtum, antum dhahabtum, antunna dhahabtunna, huwa dhahaba, huma dhahaba, huwa dhahaba, hiya dhahabat, huma dhahaba, huma dhahabata, hum dhahabu, hunna dhahabna. Basi hivyo katika la laisa utasema ana lastu, nahnu lasna, anta lasta, antuma lastuma, antum lastum, anti lasti, antuma lastuma, antumna lastunna. Kadhalika huwa laisa, huwa laisa, hiya laisat, huma laisa. Kwa upande wa wanaume. Upande wa wanawake watasema upande wa wanaume hum laisu, hum laisu. Kwa upande wa wanawake hiya laisat, huma laisata, hunna lasna, hunna lasna. Jaribu kuzigeuza geuza dhamiri kama nilivyokuwekea ufupi wa hayo. Kwa hiyo laisa isikupe tabu sana, mgeuko wake ni kama vile vitendo vya kawaida. Barakallahu fik wa ahsanallahu ilaik wa jazakallahu khairal jazaa. Izingatie laisa, izingatie laisa, izingatie laisa. Kazi yake ni kama kana, au kazi yake ni kinyume cha inna. Kazi yake ni kinyume cha inna. Kwa hiyo zingatia vitu hivyo viwili. Izingatie inna, izingatie na kana, izingatie inna, izingatie na laisa, izingatie na laalla ambayo tumetoka kule. Kwa hiyo kazi ya inna ndio kazi ya laalla, kazi ya laisa ndio kazi ya kana. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Huo ni mukhtasari wa yale ambayo nimeamua ni waletee kwa ufupi. Jazakumullahu khairal jazaa.